E bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo ambayo yamekuwa yakitukutanisha mimi na wewe. Ikiwa leo ni Disemba 9 ya mwaka 2024, ni miaka 63 hivi sasa tangu Tanganyika wajitoe kwenye mikono ya wakoloni ambao walikuwa ni Waingereza. Ilikuwa ni siku kama ya leo ama tarehe kama ya leo mwaka 1961 ndipo utawala wa mkoloni ambao ulikuwa chini ya kiongozi ama governor Sir Richard Turnbull ukapigwa chini ule utawala wa mkoloni na Tanganyika ikawa ni nchi huru sasa ikiongozwa na chama cha TANU chini ya mwenyekiti Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu Nyerere. Tanganyika ikawa nchi huru ikajiondoa kwenye makucha ya mkoloni, lakini ikajiondoa kwenye makucha ya mkoloni miaka hiyo, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa imekaliwa kimabavu na wakoloni kwa muda mrefu. Leo hii tunavyozungumza ni miaka 63 sasa imetimia tangu Tanganyika iwe huru, ambapo miaka mitatu baadaye, baada ya kuwa Tanganyika ni nchi huru, ikaungana na nchi nyingine huru ambayo ilijiondoa kwenye mikono ya sultani, nayo si nyingine bali ni Zanzibar. Wakaungana mwaka 64 na kuunda nchi ya Tanzania. Hujambo Mtanzania mwenzangu, Happy Independence Day. Furaha na amani iwe kwako. Sisi tunajivunia amani ambayo tumepatiwa na Mwalimu Nyerere pamoja na wanaharakati wengine miaka 63 iliyopita. Wakati tunaendelea kufurahia ama kuenjoy ule uhuru ambao tupo nao, kwa upande mwingine tuko huru, lakini kwa upande mwingine kisoka leo hii tuna huzuni, tuna majonzi baada ya timu zetu ama wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba pamoja na Yanga kuangukia pua kule kwa Waarabu. Hapo jana Simba Sports Club wamepoteza kwa mabao 2-1 katika mji wa Constantine, lakini Yanga wao walipoteza 2-0 dhidi ya MC Alger katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika mji wa Algiers katika uwanja wa Julai 5, 1962, uwanja ambao una historia kubwa sana katika uhuru wa nchi ya Algeria. Ndipo hapo hapo ambapo jana juzi wananchi wakapoteza 2-0. Sasa leo nikafunga safari bwana kukutana na watu wanazungumza nini. Miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, miaka 63 hii ambayo hii leo tunajivunia. Nipo na Mandala, shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Atueleze miaka hii 63 yeye imemfaidisha vipi tangu amezaliwa Tanganyika iko huru. Tangu amezaliwa mpaka leo hii kwenye michezo anajivunia nini? Bwana, ungana nasi hapa kwa ajili ya kusikiliza mahojiano yangu haya ambayo tutaenda kuyafanya na Mandala. Mandala, mambo vipi?
Safi nashukuru.
Shwari?
Kwanza nikusifu wewe, unaonekana mkali sana kwenye historia.
Na wewe pia bila shaka ni mtaalamu wa historia.
Mimi sio historia bwana. Mimi mambo yangu ya mambo ya science and mathematics nini ndio mambo ya mahesabu.
Kwenye mahesabu.
Mimi ni mkali wa huko mambo ya historia. Ndio maana nakusikiza kwa umakini hapo unavyochambua. Yaani unajua mpaka tarehe zote unazijua, unajua kumention. Kwa hiyo kwa mbobevu kwenye historia.
Darasa la 5 hiyo historia, darasa la 5 la 4.
Sawa, sisi tushasahau hayo mambo bwana.
Bwana
Sisi tupo huko kwenye mambo ya mipira. Tunajua kwa leo ni siku ya uhuru, kweli miaka 63 iliyopita, sio tunaishaga hapo tu. Sisi tupo huku kwenye football.
kwenye football.
Kitaalamu sasa hapo.
Bwana, kwanza Mandala, nikupe pole kwa matokeo ambayo timu yako iliyapata hapo jana, lakini pia pole kwa Watanzania, lakini pole kwa mashabiki wa Yanga kwa matokeo ambayo timu yao iliyapata. Ina maana Tanzania sasa tunahuzunika kwa matokeo ambayo timu zetu ziliyapata.
Wapo wanaohuzunika, ila sisi tumefungwa hatujapoteza. Kuna watu ambao waliopoteza hao ndio wamehuzunika. Kwenye michuano sisi tunaelewa tekniki za kupita na tunajua njia za kupita. Kweli hatukatai tumefungwa jana, lakini kwa mifumo ya michuano hii tunajua njia zako upite wapi na wapi. Na ndio maana tunakwambia kuna wapo waliolia.
Wakina nani hao?
Wanajijua wenyewe waliolia wapo kwenye michuano. Ila sisi tumefungwa ila tukupoteza. Na ndio maana tunasema tarehe 15 tunakuja kujenga kwenye position. Tusingefungwa jana, tungeshinda. Mechi ya tarehe 15 ingekosa mvuto.
Tarehe 15.
Hapo huyu paso.
Kwa sababu gani unasema vile?
Tungeshinda jana, tungekuwa tumeshinda nyumbani, tumeshinda ugenini. Kwa tatu tarehe 15 kidogo mvuto, lakini ile mechi ya jana imezidi siku tupa hasira kusababisha tujaze ule uwanja, kwa sababu tunaitaka mechi ya tarehe 15.
Mechi ya tatu hiyo.
Lazima tukapate matokeo.
Na lazima wana Simba tujitokeze, na lazima tujae tukaisupport timu yetu. Lazima tukapate matokeo ndani ya Benjamin William Mkapa Stadium.
Hiyo siku
Lazima
dhidi ya timu ambayo inaburuza mkia, maana hapo jana pia ilifungwa mabao 3-2 na Bravos ya Angola.
tunataka pointi 3 na lazima tupate pointi 3. Kuna utofauti sana wa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa na hizi timu nyingine. Unajua sisi Simba tunaweza tukawa wabaya kiasi gani, tunaweza tukawa wabaya kiasi gani, lakini inapokuja swala la kimataifa tuna tekniki za kupita, tunazijua tuingilie wapi tutokee wapi. Sisi Simba ni wataalamu pia nadhani hata nyinyi waandishi mnaelewa Simba sisi tuna utaalamu katika hii michuano.
Watani zako nao walianza sasa Jumamosi walipoteza 2-0 pale dhidi ya MC Alger. Wanakwenda sasa kucheza kule nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe. Kwa upande wako unaiona nafasi ya watani zako kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hii kwenda robo finali sasa?
Yanga wana hali mbaya sana. Yanga wana hali mbaya sana. Na haijawahi kutokea Yanga kupitia kwenye hali mbaya kama kipindi hiki. Huu msimu Yanga ndo wanarudisha kule nyuma. Yanga ya utopolo unaikumbuka? Yanga ya utopolo. Tunarudi kule nyuma tulipotoka, ndio tunaporudi kule kule nyuma. Yaani inaitwa the return.
The return of
Au tunaweza tukasema back pass. Yaani tunarudi nyuma kule kabisa, pasi ya nyuma. Yanga wanarudi kule nyuma kwenye utopolo.
wanarudi kule kule.
Kwenye neno utopolo. Kuna vijana wameanza kushabikia mpira sasa hivi, hawaelewi kwa nini Yanga inaitwa utopolo.
Waambie sasa.
Tafsiri sahihi ya utopolo ndio hii tafsiri tunaiona sasa hivi. Hii ndio tafsiri sahihi ya utopolo.
Kufungwa mechi mbili
Sio mbili, Yanga afungwa hajafungwa mbili bwana. Ndani ya wiki tatu kafungwa michezo minne, wiki tatu magoli 8.
ndani ya wiki tatu, magoli 8.
Wiki tatu kafungwa mechi 4 goli 8.
Bwana Mandala, unasema kwamba hautashangaa ile timu ambayo inakuja kucheza na Simba kwa maana Club Sfaxien kutokea nchini Tunisia ikifungwa mabao 5. Lakini bado unasema kwamba katika mchezo wa jana kitu ambacho ulikiona ni kwamba timu ilikata upepo kipindi cha pili.
Yaani Simba ina tatizo la kukata upepo kweli kipindi cha pili. Tukija kiutaalamu sasa hapo ndani tukiingia deep, unaweza ukashangaa kwa nini sasa hivi kocha Simba anaanza na Ngoma, si ndio?
Pardon.
Alafu Mavambo Debora anaanzia bench.
Deborah.
Unaweza ukajiuliza swali. Kitaalamu sisi wataalamu wachambuzi wabobevu sisi, acha hao kwenye maredio, sisi hapa kwenye CV sisi.
Wachambuzi tena.
Kocha anakuja na kiungo Ngoma kwa sababu anakuja na approach inatokana na approach ya timu, anataka aanze na mfumo gani. Kocha ukimwona anaanza na kiungo Ngoma, lengo lake anataka timu ishambulie, kwa sababu Ngoma ni mzuri, timu ikiwa inafanya nini? Inashambulia, kwa sababu pasi zake zinafanya nini? Zinafika, si ndio? Ila Ngoma sio mzuri, timu ikiwa inafanya nini? Ikiwa inashambuliwa, kwa sababu yeye kwenye kukaba hayuko vizuri, si ndio? Ila Mavambo ukimchunguza kwa umakini, timu ikiwa inashambulia anapoteza sana mipira, si ndio? Lakini mzuri, timu ikiwa inafanya nini? Inashambuliwa. Na ndio maana ukimwangalia kocha wetu sasa hivi anachokifanya, dakika ya 70 na ngapi, 70 lazima muingize Mavambo ikiwa timu tumefanya nini? Tumezidiwa. Kama hivyo anavyosema timu inakata upepo, si ndio? Ila kukata upepo kwa Simba sio sababu sisi tushindwe kumpiga mpinzani wetu.
Ambaye ndo wa Tunisia huyu.
Tunapiga na tena tumfunge goli moja kwa Mkapa toki mtu. Alafu hii michuano kila siku unaongea ni tekniki. Kwa hiyo tekniki zetu sisi ni pointi 3. Lazima tumpige hapa kwa Mkapa. Hiyo ni lazima. Kumfunga ni lazima, sio hiari.
Na mtamfunga na mtamchezea mpira mwingi.
Pira kubwa, electrical football.
Electrical football.
High. Unaanza na high electrical football. Umeme wa hali ya juu.
Ndio mtakao mchezea hiyo siku.
Kuna kitu kinaitwa adaptan pass. Ujue tunapoongelea umeme kuna kitu kijue. Umeme kwa sekunde moja Inatembea kwa sekunde moja, umeme unatembea kilomita 1750 kwa sekunde hiyo. Ukisema moja inatembea current kilomita 13,750 current.
Tatu tena.
Current. Kuna neno current afu kuna volt, uvielewe. Kuna current and volt. Kwa hiyo tunapokupigia, nisikilize sasa, si kitaalamu.
Sasa vinaingiaje kwenye mpira hivyo?
Tunapokuwa hiyo kitaalamu sasa.
Soka la Simba hilo.
Tunapokuambia Simba inapiga mpira high electrical, yani mpira wa umeme mwingi, tafsiri yake kama ule mpira tuliocheza jana kipindi cha kwanza, ule ndio high electrical.
High electric. High electrical football.
Zinapigwa tu zile transformation pass. Cha.
Logarithm football.
No, hapa mna logarithm. Hiyo logarithm mambo ya photographical.
Huku
Hiyo inapigwa electrical pass. Cha. Inapigwa, kuna kitu kinaitwa adapting and
neutralizing.
neutralize formula.
Kasi.
No, hiyo ni formula. Hiyo ni utaalamu.
Kama lile goli alofunga Mohamed Hussein jana ni aina gani?
Lile linaitwa organic pass. Yaani ile pass ilipigwa, kama uliangalia, ili uje organic pass ilipigwa kwa ajili ya kutoa assist, lakini jinsi alivyolenga alijua moja kwa moja hii kama isipomkuta mtu itakuwa goli.
Ilikuwa ni akaigonganisha pale.
Kwa beki wowote duniani hawezi kupiga pasi kama ile. Beki wowote duniani ile pasi huwezi kuikuta tena. Tafuta mipira yote duniani, review mechi zote za misimu iliyopita duniani, ukuti pasi kama zile.
Ila anapiga Mohamed Hussein peke yake.
Unajua Mohamed Hussein sisi tunamchukulia mchezaji rahisi sana. Nisikilize. Tunamchukua rahisi kwa sababu ni Mtanzania. Lakini Mohamed Hussein ni mchezaji mmoja, hakuna beki mzuri katika nchi hii kama beki yule. Na ndio maana ukifanyia interview mchezaji wowote wa ligi kuu, ukimuuliza beki bora kushoto, beki gani, atakwambia Zimbwe Junior. Hakuna.
Sawa bwana, mimi nawaombea heri wewe pamoja na mtani wako Yanga, mfanye vizuri.
Mimi heli ya Yanga sitaki kwa kweli, mimi si mnafiki.
Mimi sasa ndio nawaombea heri.
Sio wewe, mimi nataka Yanga afungwe, tena sio kufungwa. Yanga apewe kisago kwa kweli.
Anasema pointi 6 za Mazembe ziko wazi.
Hakuna pointi 6 wapi? Uje siasa, Yanga sasa hivi ana siasa mdomoni. Ndio kilichobaki, mpira hamna. Wewe ukapate pointi 6 kwa Mazembe. Nisikilize. Yanga ni timu lenu bovu kwanza. Iko kama mkijua. Msijifariji, msijidanganye. Msimsikize Kizinga anavyowadanganya, sijui nani ali Yanga hamna shughuli. Timu mbovu, mwalimu Yanga si timu mbovu. Ndio timu pekee sasa hivi timu rahisi kulifunga. Yaani hamna timu rahisi kulifunga kama Yanga. Na yani tena kwanza nitoe kodi kwa makocha watu wanisikiliza. Yanga ndio timu pekee rahisi kulifunga kuliko timu yoyote. Ukipiga zile pasi za pembeni, transformation pasi, hakuna beka kukimbiza wewe.
Shawamaliza.
Shughuli hakuna.
Nafasi yao naiona sasa kufuzu kwa sababu tumeona Al Hilal ameshinda, kwa hiyo Mazembe bado ana pointi 1. Si unaona ni rahisi kwao pia kuweza kufanya
Nafasi apate wapi? Yanga msimu kamaliza kwenye kundi ana pointi 1. Hiyo moja yenyewe anatoa sare hapa kwa Mkapa.
na nani?
Narudia, huu msimu Yanga anatoka kwenye kundi ana pointi nyingi moja. Na hiyo pointi moja yenyewe sare hapa, sare yenyewe bila bila.
Na nani wewe?
Atakuja kutoa sare na TP Mazembe hapa basi. Kule atapigwa na Mazembe hapa anakuja kutoa sare shughuli. Lakini zilizobaki zote hapa anakufa, anakufa, anaenda kufa, anakufa, shughuli hakuna.
Hii naitunza.
Kikosi hakuna. Nisikilize.
Hii naitunza
Wewe tusikilize, sisi ndio watu wa mpira. Yanga kikosi hana. Yanga ndio timu pekee sasa hivi mpira wao umehama kutoka kwenye mguu umehamia mdomoni. Sasa hivi mpira hakuna, zimebaki kelele tu.
Yanga.
Sisi tunatengeneza, sikiliza. Sisi tunatafuta pointi 3, wao wameenda kutengeneza jezi.
Wapi?
Ya sisi tunatengeneza kikosi na pointi, tunatafuta pointi 3 kwenye makundi, wao wameenda kutengeneza jezi.
Wapi?
Sisi tumetengeneza, wanatambaa sisi jezi zetu sisi sanda, wao sasa hivi wanavaa kaniki. Hawajavaa kaniki siku ile.
Wapi?
Kule Algeria.
Kwa bwana, hayo masuala ya jezi mimi sitohangaika nayo. Mimi naona tu, mimi nawatakia tu heri katika tukiwa tunaadhimisha ama tunasherehekea uhuru miaka 63 hivi sasa.
Hamna heli.
Nasema kwamba Simba na Yanga mimi nawaombea heri, mkafanye vizuri.
Hakuna heli. Yanga afe. Tena sio afe, afungwe mechi zote.
Zilizobaki.
Zote.
Nasema kwenye pointi 12 anakusanya pointi 10.
Apate afu Ally Kamwe, wewe kuna kitu unataka ujifunze.
Ally Kamwe anakosa gani?
Asikilize, namfundisha kitu.
Wewe unamfundisha Ally Kamwe.
Ulishamuona Ibenge? Ibenge alipokuja hapa alisemaje?
Akipata sare dhidi ya Simba anashangilia.
Alisema anaiona Yanga timu bora sana na ategemee kuifunga Yanga. Unajua maana tafsiri yake unajua nini?
Sijui.
Tafsiri yake anaipa matumaini timu mwenyeji ili ifanye nini?
Iingize timu.
Yaani ajiaminishe. Alafu mtu anakuja kupata nini? Matokeo. Sasa mwangalia Ally Kamwe sasa. Baada ya ipe matumaini TP Mazembe, hata anajisifu, naenda kupiga kwake. Naenda kupiga kwake. Wewe unamwambia TP Mazembe anakumpiga kwake unamweza kwake. Wewe mpige Mazembe.
Si wanasema walishaifunga nje ndani, wanaenda kurudia.
Sio Yanga hii lakini ilikuwa Yanga ile.
Ya kina nani?
Ile Yanga ile kipindi iko Pacome akishika mpira kama Messi.
Pacome kuwepo.
Sio Yanga ya Yanga ile pale Aziz Ki akicheza kule juu unamuona hatari Aziz Ki.
Mayele. Alikuwa Mayele kule.
Si sawa, Aziz Ki hatari, si ndio?
Sasa
Sasa hivi Yanga unamuona Aziz Ki umuone.
hivi sisi Dube yupo.
Dube wa nini? Dube mechi ngapi kacheza? Dube ana mechi 11, sio mechi 10, 11 hata goli moja hana. Mechi 11 hiyo striker nini? Hata beki ana magoli.
Nani begi gani?
Mabeki ana kina Shabalala na magoli. Yes, striker mechi 11 hata goli hana, kazi gani? Yule kama Ulaya unapiga bunduki. Hamna striker bwana.
Wanaamini ni upepo tu wataona.
Yule Ulaya piga bunduki.
Wanaamini huu ni upepo tu.
Upepo wa nini hiyo striker anakuwaga vile. Hivi striker kabisa ati mechi 11 hata goli moja hana. Hana. Kila wewe kulobwa utalobwa wewe.
Bwana Mandala, mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Sana nashukuru.